Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi nyingine sahihi anasema, thalathatun, watu watatu, yaduuna Allaha, watamuomba Mwenyezi Mungu, watamuomba Mwenyezi Mungu, watamuomba Mwenyezi Mungu, fala yustajabu lahum, watu hao wa aina tatu Mwenyezi Mungu dua zao hazipokei. Mtu wa kwanza anasema Bwana Mtume, rajulun, ni mwanamume, lahu mraatun, anaye mke, ni mume mwenye mke, ni mwanamume mwenye mke, lakini huyo mkewe sayiatul khuluqi, ana tabia mbaya. La yaruddu yada lamisin, hausukumi mkono wa mwenye kumshika, Hatofautiani na mende, akiguswa tu, umefahamu bwana. Sasa ikawa mtu ana tabia hizo, mke hatulii ndani ya nyumba, mke kashaelekezwa mavazi ya Kiislamu, bado hayataki, nidhamu zake mbovu, anagombanisha familia. Ndani ya familia watu hawaelewani kwa sababu ya mke wa fulani. Huyu mtu wa kwanza ana mke mwenye sifa hizo, alafu huyo mume ikawa falam yutalliqha, hakumuacha. Huyo mtu wa kwanza ana mke mwenye tabia mbaya, falam yutalliqha, ikawa huyo mume dayuthi, hakumuacha mke huyo. Mtu wa pili, rajulun dafaa mala, mtu ambaye ametoa mali. Dafaa mala yatimin, ametoa mali za mayatima kumkabidhi huyo yatima, kabla an yablugha, kabla huyu yatima hajapata uwezo wa kuhifadhi na kusimamia mali yake, kwa maana anakusudia mali yake iharibike, ndio maana kamkabidhi mtoto aliyekuwa bado hajaweza kuhifadhi mali. Na mtu wa tatu, aqradha rajulan, mtu wenyewe amemkopesha mtu, lakini amemkopesha mali, falam yushhid, ikawa hakuweka ushahidi, si wa maandishi wala si wa watu. Jamani, msikilizeni huyu bwana. Mimi nakiri huyu bwana amenikopesha kiasi fulani kwa makubaliano nilipe mwezi fulani. Hakuweka ushahidi kama huo. Watu watatu hawa hata wakiomba dua Mwenyezi Mungu hapokei dua zao. Mtu wa kwanza tumesema aliyotihanika kupata mwanamke sayiul akhlaqi, sayiatul khuluqi, ana tabia mbaya, falam yutalliqha, hakuacha. Mtu wa pili ni mtu ambaye dafaa mala yatimin, ametoa mali ya yatima aliyopewa kuisimamia, akampa yatima kabla an yablugha, kabla hajabaleghe, muharibifu huyo. Na mtu wa tatu aliyekopesha mali alafu hakuweka hata maandishi au hakuweka hata mashahidi wa kuthibitisha kwamba huyu bwana nimemkopesha. Watu hawa hata waombe na waombe na waombe, dua zao Mwenyezi Mungu hazikubali. Tunakwenda pamoja. Waliyaktubu bainakum katibun biladili, uyo muandishi ambaye ataandika baina ya anayekopesha na huyu anayekopeshwa, aandike kwa uadilifu. Kile kilichokopeshwa ndicho akiandike, na ule muda wa kulipa uliokubaliwa ndio auandike.
Asije akafanya ujanja. Yawezekana anayekopeshwa hajui maskini kusoma. Sasa muandishi kashazungumza na huyu anayekopesha, bwana mkubwa, mie namkopesha 200,000, lakini ongeza sifuri katika maandishi yako zisomeke 2,000,000. Sawa eh? Wewe yako shilingi 100,000 hii katika uandishi. Mungu anamwambia huyo muandishi aandike kwa uadilifu. Hivyo hivyo anayekopeshwa wakati mwingine anaweza akawa msomi, anayekopesha si msomi. Anayekopeshwa akamwambia muandishi, bwana huyu anataka nimlipe mwezi ujao tarehe 1, uwezo huo bwana sina. Andika mwezi yenyewe kwa kuutaja jina, badala ya kuandika mwezi ujao aandike kwa mfano Disemba 2021. Sasa mkataba anayedai anadhani tarehe 1 ya mwezi wa 11 aende afate deni lake. Watu wakienda katika maandishi, anaonekana aliyekopesha kama kwamba si mtu wa maana. Karatasi hii inaonyesha umekopesha ulipwe mwezi wa 12, bwana mkubwa vipi? Kumbe mwenyewe pesa alizokopesha mwezi wa 12 alikuwa na mpango wa kutengenezea chumba chake kimoja apate kuhamia, kashamuharibia mipango yake. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anaishi na kuwataka watu waishi na sifa ya uadilifu. Ndio anasema waliyaktub, hiyo ni amri, wal amru yaktadhi lujuba, muandishi aandike bainakum, ndio waliyaktubu bainakum, na aandike kati yenu mnaokopesha na kukopeshwa. Katibun, aandike muandishi bila adili. Wale wahasibu ndio wala pesa eh? Watu wakifa kwanza haziendi taarifa, wanajaza wao kwanza. Umefahamu eh? Sasa hao wahasibu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anawaamrisha wawe waadilifu. Kama kuna uwajibu mtu akishakufa taarifa zifike mahala fulani, zifike. Zitafikaje? Mtu kakimbia chuoni darasa la 5, hamjui Mungu. Hata akija msikitini kama anakuja katika birthday tu, wala hajui umuhimu wa kumtii na kumwabudu Allah, hana hofu naye, atakosaje kuiba? Akili yake yote ameiangalia miaka 10 baada ya kustaafu kwake, eh? Anaiba akiangalia ni kisha kustaafu. Kumbe akisha kustaafu miaka yenyewe 7 tu anayokaa. Hataki kujiandaa na mamilioni ya miaka yanayokuja baada ya kufa kwake. Yeye anaangalia mabaina 60 wa 70. Faya khusran, khasara iliyoje maskini. Tayib, waliyakutubu bainakum katibun bil adli, ay waliyakutubu lakum, awaandikie katibu muandishi, adilun muadilifu, maamunun mwenye kuaminiwa na jamii, la yajuru ala ahadi tarafaini, asifanye dhulma upande wowote kati ya watu wawili, anayekopesha na anayekopeshwa. Muandishi awe muadilifu. Kakimbia chuoni, hata anaijua maana ya uadilifu. Nini uadilifu? Anasikia msikitini inna Allaha yaamuru bil adili, lakini anajua nini uadilifu? Na Mungu hapa anaamrisha muandishi, muhasibu, mshika fedha, mtawala awe muadilifu, lakini anaujua uadilifu?
Nini uadilifu? Katika hali kama hii, ndugu zangu Waislamu, umefika ule wakati aliyotuambia Allah tabaraka wa taala, alaikum anfusakum. Sasa hivi ni kila mmoja apigane na nafsi yake. Wakati huu ukimweleza mtu la haki anakuchukia na kukuona wewe adui yake, badala ya kusema alhamdulillahi, ndugu yangu umeniokoa na moto wa Jahannam, yeye anasema huyu anapenda kusema sema, huyu anapenda kututajataja huyu, manake kuna watu hawatakiwi watajwe. Huo ndio mtihani tulionao hivi sasa. Ni tabu kusomesha wazee wangu hivi sasa, watu hawaitaki haki hivi sasa. Tayib, wala ya abakatibun, kwa kuambiwa aandike kwa uadilifu, asione hichi kama kikwazo akakataa muandishi kuandika. Mungu kasema bwana andike kwa uadilifu, mie ninajiogopea, na hilo nalo ni kosa. Wala ya abakatibun, muandishi ambaye amesoma kwa maslahi ya jamii ya Waislamu na wananchi kwa jumla, asikatae kufanya kazi ambayo yeye anaiweza kwa kuogopea hilo. Ukiogopa wewe, nani tumuweke? Sawa eh? Kinachokatazwa nafasi yoyote kujichomoza chomoza, kujipigia kampeni, mimi ndio ninayefaa, wengine wote hawafai, nichagueni mimi, hiyo haramu. Lakini ikifika mahala watu wenyewe wakaona kwamba wewe unafaa kwa elimu ulionayo, kaa hapa ukae kuwatumikia ndugu zako. Ndio Mungu anatuambia wala ya abakatibun, huyu muandishi asije akakataa kwa kigezo cha kusema naogopa nisije nikakosa uadilifu. Sasa awe nani? Wala ya abakatibun an yaktuba, asikatae yule muandishi kuandika, kama allamahu Allahu, kwani yeye amefahamishwa uandishi na Mwenyezi Mungu kwa maslahi ya wale walio si waandishi. Sio kwamba kusoma kwako wewe ndio unufaike peke yako na wengine wanufaike kupitia ilmu yako. Haiwezekani watu wote wakawa na ilmu aina moja. We ukiwa na ilmu hii ya uchumi, mwingine ana ilmu ya kilimo, lazima tucheshea ili tupate kwenda mbele. Ndio inavyotakiwa Uislamu. Watu wote tutakuwa makatibu wakuu kwa wizara zipi? Watu wote tuwe wakurugenzi kwa idara zipi? Watu wote tuwe mawaziri kwa wizara ngapi? Lakini wewe uliopewa jukumu la uwaziri, muogope Allah, utusimamie sisi. Sisi tuko kwa niaba yako, utusaidie. Unaona nafasi yako peke yako umepewa wewe, utakwenda kushtakiwa mbele za Allah. Taib, wala ya abakatibun an yaktuba, asikatae muandishi kuandika, asikatae muandishi kuandika nini? An yaktuba kama allamahu Allah, ay wala yamtani'u ahadun minal kitabati, asikatae na kujizuia yoyote yule kuhusiana na kuandika biladili, kwa uadilifu, kama allamahu Allah, kama vile ambavyo Allah amemfahamisha uandishi na alivyomfahamisha aandike kwa uadilifu. Tuko pamoja eh? Tayib, falyaktub, Aandike basi, faliyaktubu. Amri inakuja hiyo kutilia mkazo ile ya mwanzo, faliyaktubu ya mwanzo, waliyaktubu. Basi baada ya maelezo hayo, faliyaktubu, basi naandike. Waliyumli alladhi alaihi alhaqu, na hapa azungumze yule ambaye juu yake ndiko kwenye deni, azungumze yule anayedaiwa. Mimi fulani bini fulani nakiri kwamba huyu bwana kanikopesha kiasi fulani kwa makubaliano, ikifika tarehe fulani mwezi fulani nimletee kiasi cha pesa zake hizo. Azungumze yule anayedaiwa. Sawa eh? Ndiyo faliyumlil, azungumze, aseme kile kinachoandikwa, akiseme alladhi, yule ambaye alaihi lhaqu, juu yake iko ile haki inayodaiwa, aseme yeye kumwambia muandishi. Tayib, ai waliyumlil ala alkatibi, azungumze au aseme kumwambia muandishi. Wayulqi alaihi almadinu, afikishe kwa muandishi mdaiwa. Wa huwa alladhi alaihi alhaqu, na huyu yule ambaye juu yake kuna deni. Liannahu almuqiru almashhudu alaihi, kwa sababu yeye kwa kule kusema kwake maana yake anakiri, na wakati panapoandikwa mkataba patatakiwa wawepo na mashahidi. Kwa hivyo atakaposema huyu amenikopesha, maana yake anakiri na mashahidi wanasikia. Madhumuni makubwa, Uislamu hautaki mfarakano. Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni dini inayochunga haki za watu. Mwenye haki yake aipate haki yake, asifanyiwe dhulma yoyote na kuzungushwa. Watu wasaidiane, lakini wakati huo huo huyu anayesaidiwa achunge haki ya yule aliyomsaidia, ili msaidiaji aweze kumsaidia mwingine. Mmefahamu eh? Hucheka mie dunia hii, utasikia imetolewa mikopo, wamewezeshwa watu shilingi ngapi? 50,000 50. Aka 50,000 si akwenda kununua polo moja tu ya mapembe, afanyie nini? Afanyie nini 50,000? Au unawapa watu milioni 1 unawaambia nyie fanyieni msingi milioni 1, wafanyie biashara gani? Wakachukue makumbi? Kama unataka kuwakopesha leo leo kama watu 10, angalau wapatie milioni 100, wafungue mradi wa milioni 100, hapo kidogo unaweza ukawasaidia. 100,000 au sitanie. Umefahamu bwana eh? Huo utani. Tayib, waliyattaqillaha rabbahu, huyu aliyekopeshwa wakati anawasilisha kile alichokikopea, alichokikopa kwa muandishi, anapokiwakilisha anaagizwa na Allah, waliyattaqillaha, amuogope Allah eh? Aseme ukweli. Waliyattaqillaha. Angalia maisha ya Waislamu hivi yanavyopita. Kwa nini Waislamu tena wende motoni? Kwa nini Waislamu wasiishi maisha mazuri? Kitu gani kitakachowafanya wasiishi kwa salama na upendo? Anayeandika aandike kwa uadilifu, anayekopesha akopeshe kwa njia ya kusaidia. Huyu ambaye anaandikiwa deni lake, Amuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kwamba hatuwezi kufanikiwa katika jambo lolote lile kama kwanza huyu anayelisimamia jambo hilo hajamuogopa Allah Tabaraka wa Taala, hatufanikiwi. Na hapo ndio maana tunakwama siku zote Waislamu, kwa sababu wanaosimamia yale majukumu ya maslahi yetu Mwenyezi Mungu hayupo ndani ya nyoyo zao, na maadamu Mwenyezi Mungu hayupo, na Mungu katoka zamani kwao. Umefahamu eh? Na mahala popote mwalimu akisha kutoka Allah Tabaraka wa Taala, hapo tena fantadhiru saa, ngojeni kiyama tu, hakuna cha mafanikio bwana, usidanganywe. Ndio maana ninakwambia wahi haraka kutubu kwa Mola wako, usidanganywe. Mungu hawezi kuleta mafanikio katika nyumba, mtaa au taifa ambalo halimtambui Allah Tabaraka wa Taala, na hasa taifa lenyewe likiwa na jamii ya watu wanaojitangaza kuwa Waislamu. Ama makafiri Mungu anawapa kwa kuwapururia. Sawa eh? Katika Suratul An'am anasema Mwenyezi, Suratul A'raf anasema wale wenye kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu na kitabu chake wakamuuzulia Mwenyezi Mungu uongo hapa duniani, yanaluhum nasibuhum, watafikwa na lile fungu lao lililoandikwa katika Lauhil Mahfudh. Lakini Muislamu ili aishi kwa salama ni lazima aishi kwa maisha anayoyaridhia Allah. Ndiyo maana Allah anatuambia waliyattaqillaha rabbahu, muandishi aandike kwa uadilifu, anayetoa taarifa waliyattaqillaha, muandishi katakiwa aishi na Mungu, anayekopeshwa anatakiwa aishi na Mungu. Kwa nini watu wasifanikiwe watu hao? Tuko pamoja? Waliyattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a, huyu anayewasilisha lile deni asipunguze chochote. Na hiyo shay'an imekuja kwa nakra, hata kipunje kimoja. Amuogope Allah subhanahu wa ta'ala, aandike anachodaiwa. Tayari hapo eh? Taib, waliyakhsha Allaha, amuogope Allah rabbal alamina, Bwana wa viumbe wote. Wala yankusu minal haqi shay'a, asipunje chochote. Nani huyo muhasibu eh? Mshika fedha eh? Waliyattaqillaha rabbahu, amuogope Mwenyezi Mungu Mola wake, yuko hapo ofisini. Amuogope Allah subhana kama anataka mafanikio ya dunia yake na akhera yake, amuogope Allah jalla jalalu. Kuambiwa wewe muhasibu sio maana yake ndio kuwa mwizi. Uhasibu sio maana yake kuiba. Uhasibu maana yake ni kazi ya halali ambayo utawafanya watu wapate haki zao, sio wewe uwe ndio mwizi. Elimu zetu sisi hizo sehemu kubwa ukirudi kusoma unafikiria namna gani utawaibia ndugu zako. Umefahamu? Wale wenye madigirii wenzetu huko wanasema namna gani nitapata kampuni ili na mimi niajiri watu. Sisi ukirudi wale watu wenyewe ndio unatengeneza mipango ya kuwaibia. Umeona tofauti yetu hiyo?